Kipindi kama hiki wazee walikuwa wana fursa, siku hizi wameacha. Zamani walikuwa wanatumia fursa. Mlango wa nne kuna mzee maalum lazima usome, na ukithubutu mzee kenda labda kenda kidogo kutafuta udhu mpya, alafu ukajichanganya au atokei atokei, ukapanda wewe jukwani kusoma, utapigwa kichomi kikusumbue mpaka ukaombe radhi ndio upone. Wazee wetu Morogoro, sio huku Singida. Nini? Kulikuwa na vitu vyao ndani kidogo. Mlango wa nne akipewa, kuna habari kidogo alikuwa anazianzisha pale juu. Anaanza vizuri tu. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Na sisi tulikuwa tunaitikia hivyo hivyo, kumbe mzee alikuwa na malengo yake. Anaanza vizuri sana. Walamma tamma min hamlihi shahran, watu Allah anawaandalia mazingira. Ala mashhuri alaqwali almarwiya, hivyo hivyo na sisi tulikuwa tunaitikia. Shekhe anapiga vitu, alafu kuna sehemu kidogo anapambia vitu vya kumbe kuna signal anampiga mpishi mkuu jikoni. Nadhani klipu hiyo mnaijua, siku hizi mpaka wasichana nao wanaigiza mtandaoni. Anapiga wal mashaikh, alafu anatulia kidogo. Wal mashaikh jazia jazia. Sasa kwa sababu wanadhani watu hawaelewi anasema nini, sallallahu alaihi, alafu anamalizia sehemu ya pili, wal maamuma wal maamuma rashia rashia, wa maamuma mfuto. Tuseme la ilaha illallah. Sasa nilipomwona yule mzee akasema da, wale wale hao, ngoja niwe makini kusikiliza leo. Lakini shekhe hajapita huko kwa sababu yeye ni Mnyaturu bila shaka, si ndio? Wao wanasema ngozi ya ugali, wao wanapenda ugali, sijui wana matatizo gani. Tuseme la ilaha illallah. Lakini hiyo namalizia, hiyo ilikuwa sio kwa kwenye milango peke yake, hata kwa wazee wa kuchimba walikuwa na mambo yao. Kuna mtu anaitwa Shawishi, huyo noma huyo. Shawishi anazikiri mtaa mzima, utadhani vile mdadi umemkolea. Sio ukweli. Kuna vitu wanafuatilia tuijibu kwa mwimbisha dhikri hapa. Sasa ndio utaona Shawishi anapotea, akipotea wakati arudi unamsikia yule mwimbisha dhikri, Shawishi uone kwaje huwa hapo, wewe huwezi kuelewa. Lakini kamuuliza Shawishi uone uone kukoje huko, ndio anamjibu wanachinja wana sema bado hiyo. Tuseme la ilaha illallah. Dhikri na nguruma, baadaye Shawishi anapotea tena, akirudi Shawishi uone kwaje, hapo ndo anamwambia bwana bwana, basi hapo ndio inachangamka balaa. Tuseme la ilaha illallah. Ndugu zangu Waislamu, mswalieni Mtume. Namalizia kwa kusema hivi, samahani kama nitawakera, semeni insha Allah. Hii ni dini na tumekuja kwenye dini. Ujumbe wangu unasema hivi, Allah anamwambia Mtume Muhammad sallam kwenye Qur'ani, anamwambia qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Bwana Mtume sallam anaambiwa hivi, awaambie atuambie sisi, qul, sema, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa ninyi kweli mnampenda Mwenyezi Mungu, fattabi'uni. Hapa ndio kuna kazi. Namalizia hapo, nikae chini. Ndugu zangu Waislamu, kama kweli tunampenda Allah, basi tumfate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi Mwenyezi Mungu atatupenda, lakini pia atasamehe mizigo ya dhambi zetu. Kwa nini? Kwa kuwa Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na mwingi mwenye kurehemu. Ndugu zangu Waislamu, watu wengi tunaopenda kuja kwenye maulidi hatuswali.
Samahani kama nitakukera niwie radhi, lakini tumekuja kwa Bwana Mtume, basi tuambiane ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Narudia tena, ndugu zangu Waislamu, watu wengi tunaokuja kwenye maulidi hatuswali. Mapenzi gani basi kwa Mtume kama hatumfuati? Kakangu, msichana uliyempenda kwa dhati kabisa, umfuati kwao? Anakuuliza kabinti kakinyaturu kalichonyooka, mashallah, kazuri karembo, umekolea baba, umekufa, umeoza, umededi, umefariki. Nakuuliza, humfuatilii kwao? Utamfata. Kwa nini? Kwa sababu unampenda, si ndio hivyo eh? Si ndio hivyo? Nimesifiwa Wanyaturu kwa sababu mashallah, mimi nao hawa. Sasa ujumbe wangu kwenu leo naumalizia hapo. Kama kweli tunampenda Mwenyezi Mungu, tumfuate Mtume Muhammad. Na Mtume amesema as-salatu imaduddin faman aqamaha faqad aqama ad-din wa man tarakaha. Ndio swala ndio nguzo kuu ya Uislamu, ndugu zangu. Yoyote mwenye kusali dini anayo huyo, asiyesali hana nini? Samahani kama nimekukereni, samahani sana. Inshallah lengo langu la ilaha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.